Leo tutaenda kujifunza elegancy kwa habari ya mwanaume, ni namna gani ambavyo mwanaume unaweza uka appear vizuri in terms of mavazi, yani your full appearance. Umeona? Kwa hiyo tunajua kabisa mtu jinsi anavyokuona ndivyo atakavyojua wewe ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo niko na mtaalamu hapa wa masuala ya mavazi, he is very smart, anaita Michael, ataenda pia kujitambulisha majina yake, lakini pia ni namna gani ambavyo mwanaume anaweza aka maintain his smartness. Kwa hiyo karibu sana Michael in this our channel, na karibu hawa watu ni wanapenda sana kujifunza kwa habari ya usmart, ya uhandsome, ya maintaining smartness.
Ndio,
Watu wanaweza wakawa wanaenda labda kwenye faculty mbalimbali, maofisini, lakini unakuta mtu anaweza akakosa fursa ni kwa sababu tu na jinsi ambavyo amevaa.
ndio, ndio.
Kuna mtu mwingine hajui kabisa ni vitu gani vya kuzingatia ili aweze kumaintain his smartness.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo kwa wewe mtaalam sasa, tunategemea huyu kaka anayetusikiliza ajue ni vitu gani ambavyo anatakiwa vizingatie ili aweze kuwa smart.
Yeah,
In case akienda sehemu ya kutafuta ajira yani asikataliwe kwa sababu tu ya mwonekano wake. Umeona? Kwa hiyo karibu sana Michael, karibu utuambie.
ndio. Okay, kwanza kwa sababu dada alisema kwanza nijitambulishe. Kwa majina yangu ni Michael Peter Zambo, na ni mtu wa fashion. Okay, kitu ambacho kwa dada amekielezea kwanza katika soko la, naomba niongelee katika soko la ajira, katika soko la kielimu na katika upande wa ulimwengu tu wa kawaida. Nikianza kuongelea soko la ajira, kwanza kila organization inakuwa na structure zake au inakuwa na mipango yake kwamba ukitaka kupata jambo fulani lazima uwe na sio na nili sifa fulani.
Yes.
Kwenye upande wa mavazi kuna kitu kimoja ambacho watu wengi hawakijui kwamba wanachanganya. Kuna ile mtu anaenda kuomba kazi lakini anavaa kama anaenda disco. Yeah. Lakini pia kuna mtu anaenda disco anavaa kama vile anaenda shule. Umeona? Yeah. Ni vitu ambavyo kwa mtu ambaye ni ana akili timamu anatakiwa avizingatie. Kwanza kwa kitu ambacho naweza nikakisema kwamba hakuna mtu ambaye sio smart.
Yes.
Yaani hakuna mtu ambaye sio smart kwa sababu kila mmoja ameumbwa na smart yake. Kila mmoja ana smart wake. Usipokuwa na smart wa mwili utakuwa na smart wa ngozi, usipokuwa na smart wa ngozi utakuwa na smart wa usafi wa nyumbani, usafi wa ndani. Yaani kila mmoja anakuwa na usmart wake kwa sababu unaweza kukutana na mtu sasa ukimwangalia jinsi alivyo si sawasawa na unavyoenda chumbani kwake unavyopaona. Unakuta chumbani kwake ni pazuri kuliko ambavyo anakuwa anatembea. Lakini niongelee swala la ajira kwanza. Asilimia kubwa ya maofisi mengi wanapenda watu ambao wanavaa nguo ambazo ni za heshima. Mimi hapa nakumbuka kipindi fulani nakumbuka nilikuwa niko darasa, niko form 4. Yeah. Kuna siku moja nilikuwa nimetoka mimi na bibi yangu, nilikuwa ni nurse kipindi hicho. Alikuwa anafanya kazi Bugando.
Yes.
Yeah, nimetoka zangu pale, bibi akaniambia twende leo tukatembee. Ilikuwa ni weekend, nikasema wow, mimi niache kwenda kutembea. Nimeenda kutembea, lakini kuna sehemu fulani wanapaita TMDA. Watu ambao wanakaa Mwanza wanapajua karibu na stendi pale. Nimefika pale nikasema leo ngoja nipande niende na mimi nikaangalie kilichopo ndani. Bibi akanitoa. Sasa nilivyotoka kipindi hicho na mimi nilikuwa sijui niseme ulikuwa ni utoto, kwa sababu na mimi nilikuwa navaa, yani kuna namna fulani nilichukua tu nguo nikavaa suruali, alafu suruali ilikuwa imechanika chanika kidogo. Yeah. Nikachukua ile suruali nikavaa na shati langu kaondoka. Fika pale, huwezi amini, ni kitu ambacho kiliniuma yani, na ni kitu ambacho kilinifanya nikajielewa toka hapo, kwa sababu nilifika pale, huwezi amini, bibi yangu aliingia ndani, lakini mimi nilibaki kwa walinzi. Yani sio kwamba yani nje kwa walinzi, sio kwamba niliingia hata kuingia ndani wewe kusema ah, kumbe kuko hivi. Hapana, yani nilibaki nje kwa walinzi. Kusema kwamba ni nini, kwamba kila sehemu wanakuwa na slogan zake, kila sehemu wanakuwa na nili yake, kwa maana huwezi kwenda sehemu kama benki, umeona, yes, unaomba kazi alafu umeenda umevaa jinzi ambayo ina crazy crazy, ni uongo.
Yes.
Lazima uvae Nguo ya kitambaa kama mimi hapa, mimi napenda sana kuvaa nguo za vitambaa official. Kwa sababu gani? Kwanza inaniweka kuwa huru, sehemu yoyote naweza nikaenda, iwe ni katika biashara, iwe ni labda naenda kutembelea nanili ndugu jamaa na marafiki. Kwanza pia inanitem kwamba ni mtu fulani ambaye anajielewa, pia ni mtu fulani ambaye yani ana contents.
Yes.
Unajua unaweza ukawa mtu fulani ambaye huna chochote, lakini kwa mtu anavyokuona anasema ah, mtu fulani yani ana vitu ndani, lakini ukija ukiangalia si sawa.
Eh, ana vitu ndani. Ni ukweli.
Umeona? Tofauti na mtu ambaye anavaa jeans, unaweza kukuta yuko very smart, lakini kwa jinsi anavyovaa mtu anavyomuona yani anasema ah, huyu jamaa atanishauri nini?
Anavyoonekana. Labda nikukatisha hapo, mimi mentor wangu alishawahi kusema kitu kimoja kwamba you speak before you speak, yaani kwamba jinsi unavyoonekana you speak, lakini before you speak, unajua kuna yule mtu ambaye unakuta sawa amevaa vizuri, mtu akamwona na madini, lakini kumbe akizungumza anaonekana hamna kitu, si ndio?
Eh.
Lakini kuna mtu yule ambaye ana kitu ndani, lakini jinsi tu mtu atakavyoonekana, au huyu mtu uvaaji wake, labda amealikwa kuongea labda kwenye event fulani, lakini watu wakaweka question mark kwa jinsi tu alivyovaa.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo you speak before you speak.
Yeah.
Karibu.
Okay, na ni kweli kama alichoongelea dada kwamba unatakiwa yani muonekano wako uku specify wewe ni mtu wa aina gani. Umeona? Okay. Tukiachana na swala la biashara, niongelee swala la kielimu. Asilimia kubwa ya vijana, naweza nikasema kwa vijana ambao wapo chuo, na ni vizuri kuvaa brands, ni vizuri sana, lakini inategemea au ina specify na mtu wa aina gani anavaa kitu gani. Huwezi kusema mtu ambaye unavaa brands lakini ukivaa zile brands wewe unajiona umependeza, lakini sisi tukipita tunasema jamaa amevaa nini? Umeona? Kuna sehemu na sehemu ya kuvaa, lakini pia kuna mtu na mtu wa kuvaa. Cha kwanza, kijana kama kijana unatakiwa ujue mimi nikivaa nini napendeza. Yeah.
Labda ungespecify hizo brand ni zipi, maana mtu mwingine anaweza asielewe kwamba brand ni nguo za namna gani.
Okay, brands ni nguo zile ambazo watu wengi sasa hivi ndo zipo kwenye masoko. Kwa mfano naweza nikasema kuna zile wanaziita sijui cargo, yeah, kuna hao wanavaa Jordan, Yeah, zile fashion ambazo zipo on trend, umeona?
Yeah, ziko on trend.
Lakini kuna mtu mwingine akivaa hazimpendezi. Kuna mtu mwingine akivaa anaonekana "Ah, mbona huyu jamaa amevaa nini?" Lakini kuna mtu mwingine akivaa mpaka we mwenyewe yani unasema ah, yes, jamaa anajua. Kuna mwingine anavaa manguo yani nguo unakuta limechanika hapa mpaka huku sijui wapi. Kiuhalisia kwa mtu na mtu, yani mimi kama mimi nikimkuta labda mdada tuseme, nimetoka kidogo, nikikuta mdada amevaa yani nguo fulani hivi imechanika sana huko, kuna muda fulani namtemea dada fulani ambaye bado yani kama hajawa tayari. Nisitumie maneno magumu sana, hawajawa tayari kwa ajili ya kinanilia kuendelea. Unajua sababu gani? Unavyovaa ndo watu wanavyokuangalia. Wewe leo umevaa majinsi fulani ana machoto choto tu, huyu jamaa ana akili vizuri. Lakini mimi hapa nimevaa nanili suruali yangu ya kitambaa, nimepiga t-shirt yangu, nimechomekea zangu, nimepita zangu sehemu fulani, wewe unaniona ah, huyu jamaa amevaa nini huyu? Lakini kumbe kuna washikaji wanasema ah, huyu jamaa kweli ana kitu. Naweza nikatolea mfano, kuna kipindi fulani nilikuwa nikipita hivi, niko certificate, lakini kuna watu walikuwa wanajua nipo degree.
Wow.
Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu the way nilivyokuwa navaa, watu walikuwa wanasema sionekani kama certificate. Yeah. Yani kuna namna fulani nilikuwa nikitembea, mtu unamwambia kabisa ase mimi niko certificate, amegoma, anasema hapana, huu basi, kwa nini yani unanidanganya? Yani mtu haamini. Ni kwa sababu gani? The way nilivyojiwekea mikakati kwamba mimi ninavaa hivi. Yeah. Kuna muda na muda wa kuvaa. Kuna sehemu kama unaenda kwenye party ya mshikaji wako, naweza nikaenda hivi hivi, lakini kiuhalisia mimi kama mimi naweza nikavaa jeans, nikavaa na t-shirt yangu, sio jeans ambayo ina michano michano kwa sababu naenda kwenye party, no. Jeans ambayo ni nzuri ambayo haijachanika. Naweza nikavaa jeans yangu nyeusi, nikavaa t-shirt yangu nyeupe, nikapiga na laba yangu ya kawaida tu ambayo nikivaa napendeza au ina support na sehemu ambayo ninaenda. Umeona, ili watu wasije kusema ah, huyu Jamaa anavaa kitu fulani mpaka sema watu wasikukariri, unajua kwenye fashion watu wasikukariri, watu wakuone tofauti kwa kile ambacho unavaa. Kwa hiyo kitu ambacho nawashauri vijana wenzangu ni kwamba wazingatie, yani wasidharau mtu jinsi alivyo, wasidharau mavazi ambayo mtu anavaa kwa muda huo. Yani cha kuzingatia ni kwamba mtu awe makini na kitu gani akivaa anapendeza na haonekani kituko mbele ya mtu. Lakini pia mtu azingatie ni sehemu gani ya kuvaa vazi gani. Yeah.
Kutokana na event anayoenda.
Kutokana na event anayoenda. Yeah, au kutokana na sehemu anayoenda.
Lakini pia kumekuwa na trend sana, unakuta mtu anavaa slippers. Yeah, in every occasion. Yaani mtu basi tu ni makubasi labda ni yale ya bei ghali ya open shoes. Hebu ongelea kwa habari ya open shoes na closed shoes.
Okay. Naweza nikasema kwamba kuna sehemu kama chuoni ni sehemu ambayo ukiingia na open shoes unaweza ukaachwa nje kabisa usiingie ndani.
Yes.
Yeah. Kuna baadhi ya ofisi fulani kama benki, ukiingia na open shoes ofisini kabisa unaweza usiingie kazini hiyo siku. Kuna sehemu ambazo unapita kwenye hodi ya wagonjwa, umeona, kupita na open shoes hauruhusi kuingia kabisa, yani ni heri usije au ukabadilishe viatu. Yeah. Kwa sababu gani? Ni vizuri kuvaa open shoes kwa sababu inategemea na afya ya mtu ya mguu. Umeona? Kuna mwingine akivaa open shoes ni kwake ni ndo afadhali, kwa sababu kuna wale ambao wanakuwa na sweat. Yeah, kuna wale ambao wanakuwa ni kwamba akivaa open shoes miguu inakauka sana. Yote ni kutokana na ngozi ya mtu. Lakini open shoes kwa mimi ninavyozichukulia ni malapa, yani naweza nikasema ni malapa ya kushindia. Yeah.
Kwa hiyo ni muhimu sana mtu kuangalia event anayoenda, maana unajua closed shoes ina wadhifa yake. Unakuta mtu anavaa suti na slippers. Jamani, hivi vitu haviendani, si ndio? Hata kama ni mtaani, jamani, suti na slippers, yani vitu ambavyo vinakinzana, si ndio? Kwa hiyo as a man, yani jitahidi sana, yani kama hata ni kama ni hali ni ngumu ya kiuchumi, basi jitahidi uwe na pair moja ya slippers pamoja na ya closed shoes. Maana hiyo viatu vya kufunga vitakusaidia kuenda sehemu yenye wadhifa, yani usionekane ukawa questionable. Kwa hiyo kitu kingine cha kugusia, labda kuna wale wanaovaa mlegezo, kuna habari ya usafi binafsi, unawezaje kusema kwa habari hii?
Napo naomba kwanza niongelee hilo swala la wanaovaa mlegezo.
Yes.
Katika kitu ambacho mimi sipendi na ninakichukia kwa mwanaume ni kuvaa mlegezo. Umeona? Yaani kuvaa mlegezo ni ishara fulani ambazo kiutamaduni wa Kitanzania si sahihi.
Yes.
Yeah. Shida ya vijana wengi wa Kitanzania au vijana wengi wa sasa hivi wanaiga utamaduni wa nje au wanaiga vile vitu ambavyo wanaviona. Wameona Diamond amevaa mlegezo na wanavaa mlegezo. Wameona labda msanii Mbosso amevaa mlegezo na wanavaa mlegezo. Lakini unapovaa mlegezo, unajua naweza nikakuuliza swali, samahani kidogo.
Yes.
Wewe una mdogo wako wa kiume?
Ndio, nina.
Let's say labda umemwona mdogo wako wa kiume amevaa nguo amevaa na mlegezo, wewe unamchukuliaje?